Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha Donna Oketch bado anazidi kabisa kwenda opposite na hii issue ambayo kwa sasa hivi ina trend. Yeye yuko busy na kutangaza collabos ambazo ameziandaa mwaka huu 2020.
Kweli. Mm. Vizuri sana. Mimi nimempenda.
Eh?
Nimempenda sana yani.
Eh, umependa?
Yani nimempenda mno kwa sababu yeye hataki kuingilia vitu vya watu.
Eh.
Hataki kuwa yani ni sawa.
Hataki kushadadia
Unajua hata Hamisa pia hivyo hivyo, na sijaona Hamisa kama kaongelea hilo swala yani La nanili la Diamond si nini.
la nani? Lakini Zari hapitwi.
Zari itakuwa kashafanya kitu huko.
Eh?
Zari yule achilwagi yule mbona yule si mwanafamilia.
Kashafanya kwenye akaunti ya Tiffah.
Unaona? Yule achilwagi. Achilwagi ama kwa maana yake
Sasa unajua ile yeye ndo mwanafamilia.
sasa unajua hawa huenda hata kina Hamisa na Tanasha wamepigana simu. Mwenzangu umesikia? Na hilo jina utabidi ubadilishe la nasikia si ulimuitaga Abdul na wewe si ulimuita Nasibu.
Ya yule Dairan eh?
Dylan. Nasikia si mtoto wake anaitwa Abdul jina jingine. Na wewe si unamuita Nasibu.
Eh. Eh.
Baba akasema, baba wa watu amesema majina yasitumike.
Atafunga watu.
Atafungwa kwanza Dylan Nasibu mwenyewe na Nasibu NJ. Watafungwa wote.
Eh.
Kwa kuwa makini sana. Kwa wenyewe hawataki kuingilia.
Okay.
Waweza kuwa wanaongea wenyewe kwa wenyewe kule, wanapiga story, lakini kuingia mtandaoni kuanza kuongea ongea wanajiweka pembeni.
Wanajiweka pembeni. Tanasha yuko busy na kupromoti nyimbo ambazo ameziandaa mwaka huu. So ameandika kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwamba kwa kweli nina nyimbo nyingi sana. Nina nyimbo nyingi sana ziko library.
Maktaba.
Ziko maktaba. Nina nyimbo nyingi sana ziko maktaba. Kaweka kimoji fulani cha kukunja sura ni kama vile huzuni. Lakini anasema katika hizo nyimbo nyingi zipo nyingi pia zenye sound tofauti tofauti.
Okay.
Yaani zote zina sound tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Na anasema kwamba kuna collabos pia nyingi sana ambazo kazifanya.
Sana ambazo kazifanya.
Yaani katika hizo nyimbo nyingi ambazo ziko library, kuna zenye sound tofauti tofauti, lakini vile vile kuna collabo nyingi sana ziko mle.
Okay.
So anasema kwamba kwa kweli sijui nianze kudondosha ipi jamani.
Okay. Ye mwenyewe haelewi.
Haelewi.
Nyimbo ni zake lakini hajui.
Nianze kudondosha ipi?
Inabidi ye mwenyewe akae na uongozi wake.
Sasa Tanasha hivi akisema dondosha, hata dondoshe ngome yote ambayo ni ikubali, inaweza ikatembea kweli huku Tanzania na upepo.
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi inabidi kidogo hii wiki ikate. Yaani leo tupo weekend, kesho pia weekend. Basi yani kama unaamua kuachia muziki wako kuanzia Jumatatu, kwa sababu haya mambo si yanaenda yanaisha.
Kuanzia Jumatatu.
Yaani mama ameshamaliza wao, yani huko amesha, kwa maana sisi tumeshajua kwa upande zote mbili. Nanili ameshaongea, Baba Diamond aliyokuwa Baba Diamond Mzee Abdul kaongea, Mama Diamond kaongea. Kwa sasa hivi ameshaisha kabisa. Hakuna tena hizi issues tena, watakuja hata hojiwa, labda anaweza kahojiwa hata na BBC Mama Dangote, hatujui. Anashangaa BBC wanamuungia au Al Jazeera, wanakuja wanamuhoji, vipi mama, tumesikia hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo issue ikaendelea kuwa
Unajua ile ni ikaendelea ikawa kubwa zaidi.
Lakini nadhani imeshakata kufikia kesho.
Imeshakata sasa hivi. Yaani kesho tunaendelea na maisha mengine, lakini kwa sasa hivi bado wanaongelea ongelea, ukipita mtandaoni bado wanaongea ongea kwa sababu kuna interview bado zinaendelea labda kwa Baba Diamond, lakini anachokiongea Baba Diamond alichokiongea kwenye interview ya kwanza ndo ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo. Haongezi wala hapunguzi. Yaani ni mle mle. Kwa
Kwamba hamna interview ambayo atafufua jipya.
atafufua jingine. Nilikuwa nimesahau. Unajua juzi niliongea hivi. Sasa leo nimekumbuka kitu kimoja kipindi anakuwa anaongea ama anaongezea kidogo kulingana na swali unaomuuliza. Anajibu. Kwa maana yake mimi naisha haya. Kwa wimbo kama unataka kuachia ngoma Tanasha Donna Oketch, basi usubiri hadi Jumatatu hivi au Jumanne.
Kwa ushauri wa bure.
Kwa ushauri, yani kwa sababu Tanzania bana, watu waongea kwa
Wanadili na kitu kimoja.
yani kikiwa kipi wanatembea nacho sana nchi yangu hii. Ndo bongo.
Watu wanasema sihami Tanzania.
Tanzania kuna mambo sana ndugu yangu.
Bwana Tanasha anasema kuna kolabo nyingi sana lakini tunasubiri, mimi nasubiriaga sana kolabo ya kwake na Nandy. Haitoki.
Labda ashaga piga benchi au ashaamua kuipotezea.
Hata waliuza wimbo kabisa.
Au ulifutika, ulipotea. Yaani sio unajua huwa zinatokeaga pia hizo, nasikia kwamba au kwamba si wimbo ulipotea, si ulifanyeje fanyeje studio hivi kama vile si waga ni uongo. Kwa nini usiuchukue kwenye simu yako na usikize tu hata wewe kabla hujautoa? Kama nyimbo zilipotea, wimbo ulipotea, si nifanyeje fanyeje, ulikuwa bado kwa producer vitu kama vile ukapotea.
Kuna wasanii wengine wanasemaga nyimbo zilipotea. Sasa kama ndio umefanya labda kolabo Na Lil Wayne au umefanya collab pap na Chris Brown, umefanya collab pap labda na nani
Akapotea. Unamuomba tena.
na Takeshi.
Unamuomba tena, unamwambia sasa hii inatokea kwa sababu kama wasanii unakuwa unajua kwamba hizo situation zinatokea. Kwa hiyo unamuomba ise, naomba turudie, tuma verse tena upya kwa sababu unaweza kwake huko umeshapotea, lakini kule kwa yeye bado anayo. Akakutumia mkafanya muunganisho fresh, maisha yakaendelea mengine.
Okay. Lakini utastuka kipotea labda ndo
Fanyaje? Ukishapotea ngoma? Kawaida inatokeaga. Sio Diamond anasema alipoteza nyimbo nyingi sana baada ya kuvamiwa East Kids.
Kwa collab, unahisi collab ya Nandy na Tanasha imepotea?
Na inaweza kawa hapo kwa sababu sio hapa anasema ana collab nyingi sana. Kwa maana yake inaweza kawa ni miongoni mwa labda mwa collabs ambayo anazo, kuna za Nigeria, kuna Nandy pia, labda kuna zile yule dada yule nani yule wa Jamaica yule Shenseea huenda pia ipo.
Sasa sema anatoa zingine tu. Shenseea.
Kwa tusubiri ni nini, ila yeye mwenyewe anasema kwamba hajui aanzie ipi.
Na huu mwaka ndo hizi zote zinatoka.
Zinatoka. Na huu mwaka si ndo aliahidi kwamba atatoa albamu. Si ndio mwaka 2021 atatoa albamu, lakini sasa albamu watu wako moto, kila mtu nasikia tu albamu, albamu. Mbosso akatangaza albamu mwezi wa pili anaachia.
Mwezi wa pili.
Yeah, yani wiki ijayo, yani wiki ijayo, wiki mbili mbele anaachia albamu yake mpya. In town.
Hey, kumbe tayari maajabu yameshaanza.
Watu washaanza, kashatangaza kabisa yeye, kashasema next week. Eti next week mwezi wa pili anaachia albamu yake.
Okay.
Kwa sasa albamu ila ni vizuri kwa sababu msanii anahesabika, anasifiwa kwa albamu, sio kwa collab, si kwa single, si.
Bado nali Rayvanny naye.
Rayvanny pia na mpango Zuchu, si yani, yani msanii ukionekana, yani wewe mkubwa unapoenda nje huwa wanakuuliza kwa una albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Lava Lava pia na huo mpango. Ndio.
Najua mimi nina single nyingi sana. Kwambia hivi tu hamna. Yaani msanii mkubwa anapimwa kwa albamu.
Eti unajua mimi na single nyingi sana.
Wewe una sasa inakuwa sio poa. Kwa ukipimwa kwa albamu ndo wewe ndo unaonekana wewe kidogo ni msanii mkubwa.
Okay.
Kwamba ni kutoka ameanza muziki mwaka 2010 ni albamu 3. Sema da, uko vizuri sana. Albamu yako ina nyimbo ngapi ngapi kila albamu, kuna albamu ina nyimbo kama albamu moja na nyimbo 20. Sema jamaa uko vizuri sana. Lakini ukisema mimi na single 200, albamu hauna, au sabiki. Au sabiki kama msanii.
Eti na single 200 albamu hauna.
Yaani unasabia tu msanii wa kawaida. Kwa hiyo msanii yeyote ndio maana wanakimbilia albamu. Zamani hapa waliacha watu wengi kutoa albamu kwa sababu ya mauzo.
Okay.
Hazikuwa ziendi. Yaani unatoa albamu alafu haitembei. Zamani walikuwa wanatoaga ile matape zile kanda zile wanakuweza kuzungusha hivi albamu. Wakiwepo kina Daz Nundaz, wakina Feruzi, wakina Professor J, GDLAC. Kitambo sana kipindi tunafuatia Tunako Soja, walikuwa wanafuatilia magoma kipindi hicho, wakina Mwana FA, wako na AY na ile kundi lao East Coast. Walikuwa wanatoa albamu tu kwa sababu walikuwa wanauza. Kama nikitoa albamu tunaenda kuuza kwa Muhindi, zinatembea, unaona zinasambazwa, wenyewe wanapewa chao hivyo, walikuwa wanapambania, lakini ilipokuja soko likakata, hatukuona tena kwenye albamu, tukabaki tu na wakina Mondi wanacheza na single, wakina nani, wasanii wote wapya walikuwa wanacheza na masingo single tu.
Okay. Okay.
Mwisho wa siku sasa hivi kidogo naona albamu tena zinataka kurudi kwenye chart Tanzania na East Africa.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.